Mkuu wa shule anakuambia wazazi hamna ufuatiliaji kwa watoto wenu. Sasa kama mwalimu anasema huna ufuatiliaji kwenye shule, nyumbani unaweza kumfuatilia mtoto kweli? Yaani shule unaambiwa labda leo kuna kikao, huji. Shule kuna jambo fulani unatakiwa mzazi, huendi wala huulizi. Huyu mtoto utaweza kumfuatilia huko nyumbani kweli? Utaweza kujua changamoto anazozipata akitoka hapa shule, akikutana na huyo bodaboda, akikutana na mjomba wake ambaye sio mwaminifu, utaweza kuzifuatilia hizo changamoto kweli? Kwa hiyo shule tunasema ni triangle. Yaani malezi ya mtoto ni triangle. Yanamhusisha mwalimu, yanamhusisha mzazi, lakini na mtoto mwenyewe. Kwa hiyo sisi watatu wote tukishirikiana ndo makuzi mema ya hawa watoto. Kwa hiyo swala la ufuatiliaji, unapoitwa shule, hata kama unajua unaitiwa nini, nenda kaitikie wito, kwa sababu kuitika wito ni kitu cha kwanza, lakini kukubali na kilichokupeleka kule ni kitu kingine. Kaitikie wito kwanza, ujue mtoto wako ana changamoto gani, alafu swala la kukubali na kukataa liwe ni jambo la pili. Ndugu wazazi, kuna alisema MC hapa, aliuliza wazazi, watoto wenu akirudi unamfanya nini? Mtoto akirudi shule, kitu gani cha kwanza unafanya? Swali jibu likawa kwamba akaoge. Mtoto ambaye ni nasari unamwambia akaoge. Na ndivyo maisha yetu yalivyo huko mtaani. Na saa zingine pia huyo anamwambia akaoge, shukuru Mungu. Yaani huyo ni katika wale angalau wazuri, anasema nenda nini? Kaoge. Kuna mwingine atasubiria jioni kabisa ndo ataenda kuoga. Lakini kuna mwingine hata ile ya kula, ile ya kuambia kwamba nendeni kula, hata kula kwa sababu tu anaamini mwalimu Madam Lea kule walikula chakula cha mchana. Kwa hiyo bila kujua alishiba, hajashiba au kuna kitu amepungukiwa, atasubiria. Tena na sisi wengine tunaenda madrasa, akirudi tu ni kubadilisha nguo na kubadilisha nguo za chuoni kwenda wapi? Chuoni. Hujui chochote kilichoendelea. Sasa hapo katikati pengine kabla hajaenda chuoni hujui, bodaboda hapo njiani kabla hajamfikisha nyumbani hujui, sijui ni kule chuoni anapoenda hujui, unakutana naye jioni anaenda, nenda kaoge. Anaenda mwenyewe huyo, nenda kaoge. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo tunakuwa na changamoto za watoto kuharibikiwa, lakini kuharibiwa maisha yao kwa sababu tu wazazi tunarahisisha maisha. Nikuombe mzazi, lakini nikwambie mzazi, tuna changamoto kubwa sana ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono. Watoto wanafanywa vibaya, wanafanywa vitendo vibaya sana na watu ambao sio waaminifu, lakini watu ambao wameamua kukiharibu hiki kizazi kwa makusudi, kwa sababu wameamua kwa makusudi. Sio swala la kuwaonea huruma au la bahati mbaya, ni kwa makusudi wameamua kukiharibu kizazi chetu. Hali sio nzuri, na hawafuati watu wakubwa hawa. Hawaji kwangu wakanibaka wala wakanilawiti. Wanaenda kwa watoto wetu ambao ni hawa wadogo. Sasa huyu mtoto ni mtoto. Kama alikuja hapa akasoma risala huku analia, niambie anakutana na mbaba ambaye anamwambia ole wako ukaseme kwa mamako na kuchinja. Atamwambia kweli mamake? Kama risala ambalo ni jambo zuri amekuja analia, hata akiambiwa nitakuua au nitamuua mamako, atakuja kukuambia kwamba mjomba ameniambia tufanye kitendo kibaya alafu nisiseme? Na hapo sasa wewe hujamwangalia, siku ya kwanza akaoge mwenyewe, siku ya pili akaoge mwenyewe, nani atakayemsaidia huyu mtoto? Kwa hiyo tujue kabisa tuna dhamana na watoto wetu. Na niwakumbushe kitu ambacho mimi huwa ofisini kwangu watu wanakuja, yani wanakuja ofisini watu wengi kudai matunzo ya watoto. Tunaenda mahakamani ndio, lakini kitu ambacho najiuliza, hili tendo linalosababisha mtoto kutokea linafanyika na sisi wakubwa, si ndio? Kwa ridhaa kabisa. Sasa kama tunafanya kwa ridhaa, kwa nini tunakubaliana kumleta mtu ambaye hana hatia ili tuje tumtese? Sijui tunaelewana? Kama unaona wewe huwezi kuchukua majukumu yako na kulea mtoto wako kwa kuangalia na kumwangalia vizuri, jamani tusizae. Hawa watoto tunawekea maumivu makubwa sana. Hakuna haja ya kumleta mtu aje ataabike, aje ajue mimi babu yangu ananibaka, babangu mzazi ananibaka, babangu wa kambo ananibaka, kakaangu binamu au kakaangu mzazi ananilawiti kila siku. Hakuna sababu ya kumleta duniani aje aumie kiasi hiko. Kama tunaona tumeshindwa kulea, tumeshindwa kuwa waangalizi, tumeshindwa kuwa wazazi bora, tukubaliane.
Tusiendelee kuzaa, kwa sababu ukiangalia hiyo takwimu ya watoto wanaolawitiana mashuleni, alafu unajiuliza kuna wazazi hivi, wazazi sisi ni tunazaa kwa ajili gani? Kwa hiyo ifikie hatua tuwaonee huruma hawa tunawazaa. Kama kweli unasema mimi naenda kuolewa ili nikazae, naenda kuoa ili nikazae, basi wajibika mzazi. Hakuna namna ambapo utakwepa majukumu. Huyu mzazi, huyu mwalimu anayekaa na mtoto wako, hata kama akikaa naye masaa 12, hakuna mtoto anayelawitiwa shule. Hakuna mtoto analawitiwa shule? Hakuna analawitiwa shule. Na hata hawa wanaolawitiana shuleni hawalawitiani ndani ya mazingira ya shule. Unakuta labda break time wametoka nje ya shule huko. Kwa hiyo bado mzazi una wajibu. Kama ungekuwa unamlipia mtoto shule, anakula shule kwa zile shule zingine, anakula shule, angepata muda wa kwenda beach huko kuzurura mpaka akaenda kulawitiwa. Sijui tunaelewa na wazazi? Hamlipi michango ya chakula mashuleni, hamlipi ada za watu vizuri. Matokeo yake ndo anatolewa watoto mapema. Watoto wakitolewa mapema anaanza kuzurura barabarani. Akizurura barabarani anakutana na manyang'au huko. Akikutana na manyang'au yanamdanganya, yanamfanyia vitendo vibaya. Kwa hiyo watoto wanakuwa na misongo ya mawazo. Tunatengeneza taifa gani la baadaye? Tunatengeneza wamama na wababa wa aina gani baadaye? Ifikie hatua tuwaonee huruma watoto wetu. Tuone kwamba nao wanastahili kuishi maisha bora, lakini tuone kwamba wanayo haki kama sisi tulioipata ya kuishi huru na kuingia kwenye ngono wakati sahihi.
Siku ya leo ni siku adhimu kwetu, kwani tumeungana na wazazi kusherekea mahafali ya watoto wetu wapendwa. Tunasema ni adhimu kwani watoto wetu ni siku ya kumaliza hatua ya awali katika elimu na wako tayari kuanza hatua inayofuata. Ndugu mgeni rasmi, naomba nikushuhudie kuwa watoto hawa wameiva vya kutosha kwa kupitia mafunzo yetu ya awali, kuandika, kuhesabu, na hata hivyo wamejifunza misingi ya utu, maadili, michezo, sanaa, uhifadhi wa mazingira kwa ngazi yao. Umahiri huo umetokana na walimu mahiri wanaofundisha na kufuata yale ambayo wanaelezwa na kwa mitaala iliyoboreshwa. Ndugu mgeni rasmi, kituo chetu kina changamoto nyingi miongoni mwa ulipaji wa ada kwa wakati. Wazazi wanachelewa kulipa ada kwa wakati, watoto, hali hiyo inayochangia kuzorota kwa baadhi ya mikakati ya kituo chetu. Pia kituo chetu kina upungufu wa vifaa vya kidigitali, kompyuta ambavyo ni rafiki kwa michezo ya watoto inayojenga miundombinu ya kisayansi na teknolojia.
Consolata Mgumba, mlezi na msimamizi wa makao ya watoto wa mazingira magumu Raskazone. Nataka kuambia wazazi, inawezekana mkapata mtoto ambaye yuko kwenye mazingira magumu sana. Tafadhali muwasiliane na watu wa serikali ya mitaa yenu, nao wataenda ustawi wa jamii na sisi tutawasaidia. Sio kwa sababu mnashindwa, lakini na sisi tumekaa kwa upande fulani. Inawezekana mwenzangu uwezo wako ni kusaidia watoto ulionao, lakini ukamkuta mtoto mwingine pale ambaye ukimchukua bila shaka utaambiwa kwa nini umemchukua. Sisi tupo kwa ajili ya hiyo. Tunapenda, tunalea na tunafundisha. Karibuni sana Nyumba ya Furaha Raskazone.